Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady yupo zake Kenya tayari. Sasa hivi tunavyozungumza tayari Zari Boss Lady bwana, siku ya jana aliweza kuingia, sio siku ya jana, siku ya leo ameweza kuingia Kenya na kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akiwa ndani na akasema kwamba yuko sehemu fulani hivi Kenya. Yuko maeneo fulani hivi ya mazuri mazuri nchini Kenya. So yeah, yuko kule na alituambia kwamba bwana kuna project yake ambayo anaenda kuifanya kule. Tunafahamu ni waga pia ni barozi wa kampuni moja ambayo inahusika na upambaji wa majumba, kama decoration na vitu kama hayo, au sio? So yeah, yuko huko Kenya pia kufanya project ambayo ameitiwa akaifanye. Sasa tunafahamu ukiachilia mbali na Zari Boss Lady kuwa Kenya, Tanasha yeye yuko huku Tanzania. Kwa hiyo ni kama vile wanapishana hivi, au sio? Ni kama vile wanapishana hivi. Manake kila mmoja yupo katika harakati zake kuhakikisha kwamba ugali unapatikana mezani, mkono unaenda kinywani. Unaona bwana, ni upambanaji juu ya upambanaji. So nitakuwekea hapo video, tutaweza kuangalia video ambazo akaweza kuziposti, lakini hapa naona anasema kwamba can't wait to show you some new project by Fine Urban Interior Limited, au sio? Anasema kwamba hello Nairobi City. So yeah, tuangalie jamani hapo video ambayo ameweza kuiposti Zari Boss Lady huko kwenye Snapchat yake.
Good morning, good morning. Somewhere in Kenya, this place is beautiful. Remember I said I'm coming to Kenya? We've got some new houses to show off with Urban Construction and Interiors, people. Stay tuned, stay tuned. Just got off the flight. I'm probably going to rest for 2 hours. I don't even think I'm going to rest because my office work is already waiting. I'll probably sleep at night. Right now, I'm going to cash in, baby.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, watu hapo wanamwambia Zari we love you, tunakupenda, karibu Kenya. Unaona bwana, huyu hapa anamwambia so beautiful, boss lady we love you so much, welcome to Kenya. Huyu akaja akasema kwamba favorite boss lady, you are so amazing Zari. Watu wanamsifiaga sana bwana Zari, mzuri na nini, I'm so amazing na nini. Lakini watu wengine wanakuambia jikubali mwenyewe kwanza jamani, kabla hujaanza kumsifia sifia mtu mwingine, unatakiwa pia ujisifie nawe pia. Unakumbukaga hata kujisifia jamani, au wago unasifia tu wengine? Yakaja akasema the queen herself, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba cheers to you Team Vigo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba the kingdom of heaven is with you. Mwingine pia akaja akasema Simba la Masimba Dangote anakupenda. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady umeona kinachoendelea Tanzania? Watu bwana, watu jamani, wana maneno kweli kweli. Hawataki kuremba kitu. Kitu kinatokea huku wanakifikisha mpaka Kenya. Kila mtu asivyo atakuwa anaenda anamwambia. Nadhani hata Hamisa Mobetto tayari wameshamwambia, hebu acha nipite niende hapa kwa Hamisa Mobetto nione kweli hamnapo comment kama hizi ambazo zinapatikana kwa hawa mastaa wengine. Maana watu wamemvaa Zuchu bwana, nenda kwa Mama Dangote. Zari tayari ameshapelekewa taarifa kwamba bwana, umeona kile kinachoendelea Tanzania, huko Kenya, lakini wenzako yuko huko Tanzania na mambo ni mengi kweli kweli. Naona bwana, wacha hapa ni one hapa kama kuna comment yoyote. Wacha hapa nione kama kuna comment yoyote ya shabiki kuhusiana na issue ambayo inaendelea. Huyu akaja akasema kwamba sawa, tumekuelewa Hamisa wetu. Kwa sababu hapa niko kwa Hamisa, nataka nione kama kuna shabiki amemwambia Hamisa, bwana umeona kile kinachoendelea. Huyu hapa anasema kwamba sawa, tumekuelewa Hamisa, nimekuita mara tatu sweet baby, na kuomba au tupostie, kwamba nakuomba au tupostie ukipika chakula hata kama ni chai hapa Instagram. Tunataka kujua kama kweli hutakuwa unampikia shemeji wetu chakula, kwamba tunataka kujua kama kweli hutakuwa, lakini nadhani alikuwa amesha kwamba kama kweli utakuwa unampikia chakula shemeji yetu kizuri, ama mtakuwa mnanunua hotelini. Tukupenda sana Hamisa, tafadhali naomba ufanye hivyo. Huyo bwana. Haya, lakini naona hapa na hawajampatia hizo taarifa Hamisa Mobetto kwamba bwana vipi kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengine pia walikuwa wanatabiri kwamba Tanasha na Hamisa ule urafiki wao utavunjika pale ambapo mmoja wapo ataonekana amerudi kwa Diamond Platnumz, lakini ule urafiki hautavunjika endapo wote hawatarudi kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi Tanasha Donna Oketch yeye tayari kashaonesha nia kupeleka mazawadi na nini kwa mama mkwe. Tayari watu wakaanza kusema kwamba wewe ndio unatakiwa uolewe na Diamond na nini. Kwa Hamisa nadhani atakuwa anaziona zile. So kama walipeana kweli condition za hivyo, maana yake urafiki ndio utakuwa utaisha pale. Kwamba okay, kumbe bwana sisi tunakuwa tunapanga na nini, inatakiwa tujitegemee, tu move on, kila mmoja apambane. Kumbe wewe bado unamtaka. Kumbe wewe anakutumia hela, unajua zile. So yeah. Hapa huyu akaja akasema Zari, we love you so much, welcome to Kenya. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy belated birthday Zari Boss Lady, welcome to Nairobi, Kenya. Yeye akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari, uko wapi nije? So huyu hapa nadhani yupo Kenya, anasema anamuuliza Zari kwamba yuko wapi ili yeye aende wakaonane na mrembo. Wakaonane na mrembo Zari the Boss Lady. Lakini jamani, utakapoenda basi jua ni mke wa mtu. Kwa hiyo heshima ile inatakiwa iwepo. Yakaja akasema kwamba anasemaje, Allah gives you kwamba Allah gives you long life and a good health. Yakaja akasema ishi tu boss lady, kuna maisha, tafuta pesa pia. Unaona bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu ameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa iwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.